Na gunia. Hiyo ndio maana wanafoka wakisema Uhuru ni mbaya.
Ile daraja ya Mbita.
Ile daraja ya Mbita, enda mung'oe, mrudishie Uhuru Kenyatta pesa yake, ndio mseme Uhuru Kenyatta ni mbaya.
Wang'o. Kama wataki.
Hatuwezi kuwa sycophant Wajaluo bwana. Umaskini inaua Wajaluo kwa sababu viongozi ambao ni watundu. Hatuna maendeleo Luo Nyanza kwa sababu viongozi ambao ni sycophant ya kichama. Saa hii wanabiri Uhuru ni mbaya. Uhuru ni alikuwa anatudanganya. Uhuru ndiye alifanya Wajaluo 850,000 hawakupiga Raila Odinga kura. Uhuru ndiye aenda cha mwisho Wajaluo apige kura. Kiburi na madharau ya viongozi wa ODM ndiyo ilifanya Raila Odinga alianguka asubuhi. Wanasomea wapiga kura ati sisi tuko na system. Mimi niko na tiketi ya ODM. Mimi sitaki kura yako, nataka tu tiketi ya ODM. 850,000 registered voter haikupiga Raila Odinga kura 2022. Kwa sababu gani? Kiburi ya wabunge ya ODM na governors. Then sasa wanatuambia ati Uhuru Kenyatta alitudanganya. Uhuru Kenyatta alitudanganya tu kushinda. Uhuru Kenyatta ndiye akuwe Chebukati. Chebukati alikuwa anataka pesa kidogo tu, mko gam, mkono gam. Uhuru Kenyatta pia ametoa pesa yake. Si Junet alikula pesa agent.
Wamuue.
Pia Uhuru Kenyatta ni mbaya. Si mshike Junet arudishe pesa ya Uhuru Kenyatta. My friend, hatutafanya siasa ya upusi na jamii ya Wajaluo. Hatutafanya siasa ya upusi na viongozi ambao ni wafisadi. Nataka kuambia Wajaluo ambao wapiga kura, tufuate Mheshimiwa James Orengo ndiye anazungumza sasa kweli Mjaluo.
Pesa.
Orengo ndiye sasa amebaki kuzungumza kweli. Wale ni sycophant ya kichama my friend.
Wajaluo hataki ukweli.
Wajaluo tufuate James Orengo ndiye anazungumza tisa Mjaluo saa hii bwana. Tuache fala. Ati Samuel Atandi anatuambia unajua rafiki yetu na Ruto ndiye rafiki mzuri.
Rafiki yake.
Ati rafiki yetu na Uhuru Kenyatta ilikuwa my friend.
Rafiki yako.
Nataka kuambia Samuel Atandi, my father Uhuru Kenyatta Muigai amejenga Kenyatta International Stadium kule Mamboleo ground. Mwende mng'oe.
Waende wang'oe, ni ukweli.
Mwache kutupima ufala.
Waende wang'oe.
Ruto amefanya nini tangu achaguliwe kama rais?
Hata chemistry hataki hawezi jenga.
Amefanya nini?
Chemistry.
Ruto amefanya nini kule Luoland?
Atandi hawezi jenga chemistry.
Barabara gani Uhuru amejenga? Ruto amejenga?
Chemistry.
Hakuna.
Ahero interchange Uhuru Kenyatta ndiye amejenga.
Roundabout ile ya Kondele.
Toka Kisumu to Sirai ilikuwa single lane, sasa ni dual lane. Serikali ya Uhuru Kenyatta.
Umereria.
Sisi sio wafala my friend Samuel Atandi.
Wabomoe, wabomoe kama wataki Kikuyu.
Sisi sio wajinga. Kama utaki Uhuru, bomoa lami, rudishia Uhuru Kenyatta pesa yake.
Bomoe. Rudishie huko Central.
Wacheni ufala bwana.
Serikali ya Ruto iko kwa menopause.
Serikali hawezi saa. Yule ni mwanamke ambaye amefika menopause. Ndio natuambia ati wanatajia my friend, rafiki ya Samuel Atandi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Rafiki ya Gladys Wanga na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Na
Na rafiki ya utapeli ya kubeba pesa ya kupiga kura na gunia.
Opondo Kaluma, na Opondo Kaluma.
Jana walikuwa Mombasa, si ni pesa yetu ya ushuru? Si jana walikuwa Mombasa?
Yaani nashangaa na Wajaluo siku hizi.
Pesa yetu ya ushuru. Sasa Wajaluo wabunge wamegeuka, wanapiga Uhuru ambao wamejengea port Kisumu.
Hadi wanapiga kelele. Wamesahau development.
Wanapiga Uhuru, amejenga
Rudishia watu wa Kikuyu wachukue.
wamepiga Uhuru ambao amejenga Jubilee Market, Kisumu Market, Kisumu Town. Amepiga Uhuru, yamejenga Kibuye Market.
Jenga nini?
Wanapinga Uhuru mwenye amefanya renovation kutoka hapa Nairobi gari ya moshi hadi kule Kisumu.
Iwacho ni faa. Iwacho ni faa bwana. Iwacho ni faa.
My friend, sisi sio wafala. Ruto is more dangerous. Wacha kutupema ufala bwana. Sisi Wajaluo tumegeuka tools ya wanasiasa.
Hii lazima.
My friend, nataka kusema hivi, kama gari ya moshi ilishinda Kibaki kufanya renovation, gari ya moshi ilishinda Daniel Toroitich kufanya renovate, saa hiyo Uhuru Kenyatta ka renovate, inaenda fanya kazi hadi wa leo.
Mbona Moi hakufanya, mbona Kibaki?
Then ng'ombe fulani wanatuambia hata Uhuru Kenyatta alikuwa conman. Conman ni wewe. Respect Uhuru Kenyatta, mtoto wa Muigai bwana. Mheshimu Uhuru Kenyatta. Jinsi huwezi shugua meno yako na mawe. My friend,
Serikali ya Ruto iko kwa
serikali ya Ruto iko menopause. Ni kama yule mwanamke ambaye amefika hawezi pata mimba bwana.
pesa.
Nini unatuambia saa hii? Saa hii unatuambia ati Uhuru Kenyatta ni mbaya, alidanganya Wajaluo. How comes a clean man Uhuru Kenyatta ambaye alifanyia Wajaluo maendeleo since independent, kwa sababu wamepewa boyfriend ya chama treasury, akapewa flower boy ya chama serikali ya nini, waziri wa nini Ya energy, akapea Flower Girl bwana yake kazi. Sasa wanaona Uhuru Kenyatta ni mbaya. Nataka kuambia Wajaluo wenzetu, hatukuli ministry. Mheshimiwa Prime Minister Odinga amewahi kuwa waziri wa energy, amesaidia Wajaluo na nini? Ama mjui? Gavana wa Migori Ochilo Ayacko amekuwa waziri wa energy, amesaidia Wajaluo na nini? Ama unafikiri sasa ndio Wandayi amefika hapo juzi? Wajaluo wawili amekuwa hapo, Prime Minister Odinga na gavana wa Migori Ochilo Ayacko. Sisi sio wafala, mimi sio tools ya kumbafu ya sycophant ya watu wa ODM. Siwezi. My friend Wajaluo, kama kuna rais aliona Wajaluo na huruma na maendeleo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina.
Kosa content.
Uhuru Kenyatta hakukuwa anapeana pesa kwa wabunge, but William Ruto ananunua bunge kama wale malaya Koinange. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais anafanya.
Eyawa.
Na wabunge wa ODM wamekubali kununuliwa kama malaya.
Eyawa.
Ndio maana wanafoka, ndio maana wanatukana wengine. Edwin Sifuna amekataa kununuliwa kama malaya. Ndio maana Aladwa anampiga.
Walinirarua paka kosa content.
Aladwa, heshimu senator wa Nairobi. Wachana Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anazungumza tatizo la Mkenya. Edwin Sifuna anazungumza tatizo la mnyonge. Edwin Sifuna ikizidi ama tafuta Natembeya mtengeneze serikali.
Kwa pale.
Wacha kubembeleza watu kwa falafala bwana. Sisi sio wafala. ODM tunafuata viongozi watatu sasa kama vijana. James Orengo, Ali Hassan Joho, Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Simba Arati. Nothing else.
Anataka kupiga Aladwa.
Nini mnatuambia?
Eh.
Juzi tu hao Wajaluo moja tu akina Samuel Atandi, wakati Joho alikuwa anataka kukuwa kiongozi wa chama cha ODM, akina Atandi walisema hivi, hawawezi pea Mwarabu chama yao. Huyu ni Samuel Atandi. Amesahau sahi.
Anataka kwenda kudanganya watu Mombasa.
Wacheni kuleta feelings Wajaluo wenzangu wa viongozi. Mwache feelings. ODM sio chama yenu peke yenu. ODM ni chama ya kitaifa na tutavaa kubali vinyangarika wanataka kuharibu ODM. Joho aliitwa Mwarabu na kina Samuel Atandi, akina Gladys Wanga, akina Oparanya wakamuita Joho ni Mwarabu. Leo hii hawawezi toa hata ndururu katika hiyo chama. Nataka kuambia Ali Hassan Joho na Sifuna, muondoke kwa ODM, mtengeneze chama yenu. Wacha utapeli. Wamezoea upinzani 2027 warudi na Wajaluo wenzao upinzani. Sisi hatuendi upinzani. Sisi hatuendi upinzani. Uhuru alijaribu kuwasaidia Wajaluo kuwa kwa serikali, wakalala na kura 850,000. Bwana Uhuru Kenyatta akuja jazinyi kura. My friend, naambia Sifuna, naambia Simba Arati, naambia Joho, simameni kidete. Wakati imefika vijana wa ODM wapate haki yao. Hatutafuata sycophant. Ruto anatumia Gladys Wanga kugawanya kura ya Wajaluo.
Eyawa.
Ruto anatumia Samuel Atandi kugawanya viongozi wa ODM. Sisi sio wafala. Sijawahi ona faida ya Ruto. Watu wana complain. SHA haifanyi kazi. System ya elimu haifanyi. So ni nini tunafanya? Mtu ambaye hawezi somesha mwanangu, hawezi somesha ndugu yangu, siwezi pata matibabu. Ni nini anaenda kufanya? Sasa madaktari wamegoma hadi Mama Lucy. Hakuna sasa daktari. Then mtu anatuambia Ruto ni mzuri. Ruto ni mzuri kwa sababu anakupea pesa na gunia. Mimi sikuli kwa Ruto.
Eyawa.
Na sitaki kukula kwa Ruto. Na siko tayari kukula kwa Ruto. Koma. Joho ndio kiongozi wa chama cha ODM. Na kama sio Joho, Pwani pia kuna kaunti 6. Mheshimiwa Ali Hassan 001. Gawa. Wakati imefika kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yako. Waache kuleta ufala. Waluo wamebeba watu Wajaluo muda mrefu. Wapwani wamebeba Waluo muda mrefu. Wakamba wamebeba Wajaluo muda mrefu. Sasa tunasema kweli, kama umemea pembe tunang'oa pembe yako. Tunaambia Ali Hassan Joho, simama kidete na kura ya Pwani. Kaunti 6, gawa kura zako, wewe ndio kiongozi ya Pwani, uchaguliwe Pwani na chama chako Pwani, tutengeneze serikali 2027. Ruto is a one term president. There is no way tunachagua Ruto. Never. Kama ni kuiba tunaibia Ruto. Sisi wafala. Nichague Ruto kwa sababu anapea Wanga pesa. Nichague Ruto kwa sababu anapea Opondo Kaluma pesa. Nichague Ruto kwa sababu anapea Samuel Atandi pesa. Siwezi fanya ufala. Mimi si mjinga na sitakuwa mjinga. 2027 niko kwa nafasi ya Muluya, Ali Hassan Joho na Wakikuyu. Asanteni sana, Mungu awabariki.